Katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini Knut Wilson Sossion kwa mara nyingine amekashifu serikali kwa kupanga njama ya kuzamisha muungano wa wafanyikazi nchini kwa kuhangaisha viongozi wao kama inavyoshuhudiwa katika vuta ni kuvute baina ya Knut na TSC. Sossion ambaye alikuwa akizungumza maeneo ya Gucha katika kaunti ya Kisii amepinga hatua ya serikali kuzidi kuvuruga muungano huo kupitia vitisho, jambo ambalo limefanya walimu wengi kugura chama hicho. Aidha, alisisitiza kwamba mpango huo vilevile unatumika kuvuruga muungano wa madaktari nchini KMPDU na wahudumu wa afya nchini NAN. Kuhusu suala la mtaala mpya shuleni, katibu huyo wa Knut ameelezea wasiwasi wake kwamba huenda shule za mashinani hazitafaidika na mtaala mpya wa CBC kutokana na kuingizwa kwa siasa katika mchakato huo mzima na kusambaratisha pakubwa sekta ya elimu nchini.
Under attack by the government by one, switching off the checkoff. The checkoff has been messed up, and the income of the union, because any union to organize needs resources. We have operated on a monthly budget of 144 million, including salaries and programs. But since 2019, through a systematic strategy using a digital platform and manual removal of members, currently now Knut has 17,000 members, down from 200,000, despite the Employment and Labor Relations Court directing TSC to restore the register as it was. So the register has not been restored, and a membership of 17,000 cannot allow the union to have the required resources to pay salaries, to pay rent, and to finance its own programs.